Na nimeweza kusogezea ili somo ambalo litaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Nimeweza kusogezea hili somo kwa wewe mwanamke au kwa wewe mwanaume, ili wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa mwenzo wako hususan mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na wewe mwanamke, kama hujamwandaa vizuri mwanaume, fahamu kabisa kwamba hautopata raha kwa sababu ya uume wa aina hii utakuwa sio mtamu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kukifanya hivi ubao wa mumeo utakuwa mtamu zaidi na utafanya uweze kusisimka zaidi na hata kupelekea kuweza kukojoa kwa haraka zaidi endapo ukifuata hizi hatua. Lakini tambua kwamba asilimia kubwa ya wanawake wengi wamejikuta wakiwa wanachubuka wakati wa kutombana, ikiwa sababu kubwa ni ubao ambao hauna ladha. Ubao ambao una ladha mara nyingi unakuwa unachubua kuma za mwanamke kwa sababu unakuwa hauna uteute. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba ubao hakikisha unakuwa na uteute ili wakati unapokuwa unaingia katika kuma yako usiweze kupata mchubuko na pia usiumie zaidi. Kwa hiyo hakikisha wakati kabla ubao hujaingia kwenye kuma yako wewe mwanamke, hakikisha kama unanyonya ubao nyonya vizuri, kama una kilainishi chochote basi paka kwenye kilainishi cha ubao kwenye ubao wa mwanaume, na hata kama akiingiza hakikisha aingize kama vile anagombana na kuma. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba epuka sana kufanya haya mambo kama hujayafuata haya mambo ambayo nimeweza kuizungumza, kwa sababu usipoyafuata basi itapelekea kuweza kupata maumivu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba ni muhimu sana kuweza kufanya hii hatua ambazo nimeweza kuzungumza kwamba hakikisha unafanya haya mambo ili mumeo au ili wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi. Lakini kwa ushauri zaidi na pia kwa video mbalimbali za staili za kutombana, basi utanitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 07 13 72 87 36, au kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata ushauri pamoja na video za staili za mapenzi. Asante.